Ya karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Leo ni siku nyingine, ni weekend nyingine ya CAF Champions League ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wanamwalika Stade Malien kwenye grupu lao. Tukumbuke wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa akiwa na alama 2 kwenye kundi lao, huku akiwa anashika mkia nafasi ya mwisho, huku Stade Malien akiwa wa kwanza tayari, ambao tayari kashajikatia tiketi ya kufuzu kwenye CAF Champions League hatua ya robo finali. Na kama unavyoona, hii ni view ya Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambao tuko hapa Suma Media kuletea matukio ambayo yanaendelea. Hamna mashabiki wa Simba Sport Club, ni kana kwamba wameisusia timu yao mpaka sasa hivi saa 9 hii unaona hamna mashabiki wa Simba Sport Club, huku mchezo unatarajiwa kupigwa saa 1 kwa saa Afrika Mashariki na Kati, huku mashabiki wa Simba hamna hata mmoja na sio kawaida ya wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanacheza wakiwa na jambo lao, unaona wakiwa weupe hivi. Nazoea mashabiki wa Simba ni mashabiki wa soka, mashabiki bora ambao walichukua tuzo, kama na kwamba sasa hivi wanakuwa wameshaja, ila kwa mchezo ndivyo sivyo. Unaona kabisa mashabiki wa Simba Sport Club hamna shabiki hata mmoja mpaka sasa hivi saa 9, huku Simba Sport Club leo akiwa na mchezo wa kimataifa dhidi ya Stade Malien. Nikupitishe tu kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwenye michuano hii ya CAF Champions League mpaka sasa hivi amevuna alama 2, huku akiwa akisale na Atletico na akisale na Esperance de Tunis, huku akiwa na alama 2 akiwa nafasi ya mwisho, na yeye tayari amekuwa na kizingiti, haendi hatua inayofuata, hatua ya robo finali, na huu ndio mchezo wake wa mwisho, mchezo wa kutamatisha mzunguko wa pili kwenye kundi la Simba Sport Club. Na Simba leo ndo akiwa anamwalika Stade Malien kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Sisi kama Suma bado tupo tunakuletea update za vitu ambavyo vinavyoendelea. Unaona ni wana Simba wachache sana ambao wanajitokeza, ni kwa manyato manyato, ni wekundu wa Msimbazi Simba, na hawa ni mashabiki wa Simba Sport Club ambaye ngoja nikapiga nao story mbili tatu hivi. Dada kwema?
Kwema.
Kwema mzima kabisa.
Mzima
Wekundu wa Msimbazi Simba, mashabiki ni kana kwamba mmesusia mechi mpaka sasa hivi mashabiki hakuna, na wewe unaona kabisa hamna mashabiki wa Simba Sport Club waliojitokeza. Mmesusia mechi?
Hapana. Muda bado. Mechi saa 1.
Ila sio kawaida yenu nyinyi.
Hapana. Watu wanamalizia majukumu ya nyumbani, shughuli za hapa na pale. Si unajua leo siku ya wapendanao tena. Vitu ni vingi.
Ila huu ulikuwa ni kama mtoko wa siku ya wapendanao pia, na leo tukizingatia ni weekend.
Muda bado. Na si waga tuna jambo dogo.
Simba leo
Kususia timu sio vitu vyetu.
Leo mchezo wenu dhidi ya Stade Malien, mchezo wa mwisho, mchezo ambao kwa Simba Sport Club hauna maana yoyote, hata kama akishinda atakuwa na alama 5. Pengine wewe kitu gani ambacho kimekuvuta leo kuja uwanjani kuipa timu yako support?
Unapokuwa shabiki unakuwa sio shabiki kwa ajili ya matokeo tu. Unaelewa eh? Hali yoyote ya timu inatakiwa kupambana nayo. Unaelewa eh? Kwa hiyo Simba msimu huu tumeanza vibaya michuano ya kimataifa, lakini inshallah msimu ujao najua tutajipanga vyema, ni mechi yetu ya mwisho, kwa hiyo tunakuja kuwasupport kwamba wasijue kwamba wako peke yao tumesusa. Hapana. Simba ni ya kwetu, kwenye mvua tupo nayo, kwenye jua tupo nayo.
Ila inauma kiasi gani?
Inauma, lakini ndo mchezo. Mchezo wa mpira unakwambia asiyekubali kushindwa sio mshindani. Basi na sisi haikuwa nafasi yetu, tutajipanga wakati mwingine.
Pengine mchezo wa leo dhidi ya Stade Malien utaweza kuwa ni mazoezi kuelekea mchezo wenu wa machi moja.
Yes. Naweza kusema hivyo, lakini hiyo haihusiani sana kwa sababu ukiacha match moja hapa katikati pia kuna mechi zingine za ligi kuu zinaendelea. Yes.
Ila ule mchezo ni mchezo wa kiushindani na mchezo wa Stade Malien unaonekana ni kama mchezo wa ushindani hivi.
Kwa hatua tulionayo mpaka sasa hivi mimi nadhani haileti ushindani wowote. Mimi nadhani tu tumalize hiyo ratiba iliyopo. Basi tuendelee kujipanga kwa ajili ya kujua msimu wa ligi kuu tunamalizaje.
Naam, huyo ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye leo kajitokeza hapa kuja kuipa timu yake support. Sisi bado tunakujuza kile ambacho kinachoendelea hivi sasa kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Unaona mashabiki ni hakuna kabisa, washabiki wa Simba Sport Club. Ukiangalia mabanda yako tupu, mashabiki wa Simba mpaka sasa hivi saa 9 bado hawajajitokeza. Mtazamaji wa Suma Media, bado tunakupa update mbalimbali. Ukiangalia mashabiki wa Simba baadhi ya mashabiki wa uchache, mashabiki ambao waliojitokeza unaona ni mmoja mmoja sana, na sio ada ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Sisi tupo kujuza kile ambacho kinachoendelea hivi sasa kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.